Kwa hiyo nitazungumza mambo mengi, lakini kwa kadiri ambavyo Mungu atatupa. Na neno letu la msingi inatoka Mithali 24 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Mithali 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tasoma maneno mengi kidogo. Niliambiwa nifundishe mambo ya mahusiano kijana Mkristo bila majuto, na Mungu ameweka ndani yangu nafundisha somo la winning your dream, au jinsi ya kufikia ndoto yako. Jinsi ya kufikia ndoto yako. Kuna mambo mengi kama 15, lakini leo na sahihi nataka nifundishe jambo moja ambalo ni juu ya namna kulitambua kusudi kwenye maisha yako. Haleluya. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, Mithali 24:3 mpaka 5. Kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Sema maarifa, sema hekima. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Nianze kwa kukuambia ya kwamba mafanikio sio ajali. It's not an accident. Sio ajali. Kwa ajali ndio inayotokea ghafla. Lakini mafanikio ni hatua madhubuti ambazo lazima uwe umejifunza. Mafanikio hayaji tu kama ndoto au fikra. Leo hii tuna wasomi wengi sana. Tumeongea sana mara nyingi sana na mtumishi wa Mungu Pastor Eliona Kimaro. Leo hii tuna wanao graduate kila mwaka ni maelfu. Nilikaa karibu miaka miwili nafikiri au mitatu na shemeji yangu ambaye alimaliza udaktari na yuko nyumbani. Nitaka kukuambia hapa, kila jambo linalopotokea, kwa kuwa watu hawajui tafsiri ya ndoto walizonazo, na kwa sababu hawana maarifa wanakosa uwezo. Sasa ni maarifa yanamfanya mtu kuwa na uwezo. Ni hekima ndio inajenga maisha yako. Ni maarifa yanajaza maisha yako. Anasema kwa maarifa vyumba hujazwa vitu vyote vya thamani. Halo. Wangapi wanatamani kujazwa na vitu kwenye maisha yao? Na kwa hiyo kama hautajifundisha, kila unachotamani kitabaki kuwa ndoto. Hakitawahi kuwa halisi kwenye maisha yako. Na nikwambie, kitendo cha wewe kutokujua kile ambacho umeitiwa kitakufanya wewe kuwa mtu ambaye umekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kufanya cha maana duniani kama hujaelewa ndoto yako. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama hujaelewa ndoto yako. Ndoto yako hakuna mtu anaweza kukusaidia isipokuwa amekupa maarifa. Ndoto yako iko ndani ya moyo wako. Unaishi na ndoto ndani ya moyo wako. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Hello? Hello? Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa 11, 12 anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mstari wa 20 anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Oh, Mithali ni kitabu wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa mstari wa 20 pia na mstari ule wa 12. Haleluya. Mimi ni mwalimu na mchungaji mwalimu, kwa hiyo nitakufundisha sana mambo mengi. Kwa hiyo ni vizuri uandike maandiko lakini ufuatilie kwenye YouTube. Nachotaka kukuambia hapa ni kitu gani? Utakutana na vitu vingi mbele yako. Viko vingi. Lakini hivyo vyote sio vyote vinavyofaa. Sio vyote vitakuletea maana kwenye maisha yako. Vinavutia.
Sana. Mimi nilipokuwa kijana zaidi, bado ni kijana, lakini nilipokuwa kijana mdogo zaidi, nilikuwa navutiwa na vitu vingi. Lakini nilipogundua kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yangu, hivyo vingine havikunivutia tena. Kwa sababu ni ndoto ndio inayokufanya ukae katika kusudi na kutunza maisha yako. Angalia kwenye kitabu kile cha Mithali 29, angalia Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29:18 inasemaje? 29:18 Mithali anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa Young Translation, inasema pasipo maono people are naked. Nilipenda hiyo tafsiri, kwamba unapokuwa hauna maono kwenye maisha yako ni sawasawa na mtu anayetembea uchi. Halo? Kwa hiyo unaweza kuwa una kichwa kizuri, inawezekana una miguu mizuri, lakini kama huna maono, wewe ni mtu ambaye hujavaa nguo. Hawataki kuelewa hiyo ninayozungumza. Kumbuka maisha ili uweze kupata ridhiko la kweli, lazima maono ya kuzalia hicho kitu. Ridhiko la leo tuna vijana wengi sana, sikiliza, ambao ni blame shifter. Ni watu ambao wanapenda kulaumu wazazi, wanalaumu ndugu, wanalaumu makaka, wanalaumu madada, wanalaumu. Yaani yeye ukimgusa tu anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya fulani. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya fulani. Na kwa sababu ya kutokujua maono yako ndani mwake, anatembea bila nguo. Yeye pasipo kujua, ni kweli anapiga lipstiki, lakini kwa sababu hana maono kwenye maisha yake, unajua kinachotokea? Huyu mtu anaishi kama vile hana mwelekeo aina yoyote. Hello? Hello? Martin Luther King Jr. ni mmoja ya wapigania uhuru kule Marekani. Msomi yule dokta aliwahi kusema, akasema, if any man has no purpose in his life, has not fit to live. Yaani mtu yoyote asiyekuwa na maono wala ndoto hafai kuishi. Kwa lugha ya kawaida, anachafua mazingira. Unaona kwa nini leo dunia imejaa sarakasi nyingi? Kwanza kuna watu ambao hawana maono, kwa hiyo wamerukia maono ya watu wengine, wamerukia kuiga vitu vya watu wengine, na kwa sababu hawana huo msuli ndani yao, hawana hiyo potential, hawana ile hazina ya kusukuma hilo jambo, kwa wanasukuma ovyo ovyo. Kwa hiyo inaonekana hiyo ndoto sio nzuri, kumbe kuna watu wengine wamedandia. Mgeukie mwenzako muulize, umedandia nini wewe? Hello? Nikwambie kitu, mafanikio yanaanza unapojua kutafsiri ndoto ulionayo. Hakuna kitu kingine. When you start to define success is when when you started to define purpose is when success will start. Kama huwezi kutafsiri ndoto ulionayo, mafanikio utawahi kuyaona kwenye maisha yako. Na leo tuna watu wengi wanajifariji, wanasema mimi bado mdogo, wakati kuna watu ni mabilionea miaka 7. Nenda Kagogo uangalie young billionaires utashangaa. Ngoja nikupe hii, pengine itakusaidia kuleta mawazo hapo, kwa sababu kuna watu wengine bado sijawapata vizuri. Mgeukie mwenzako mwambie mchungaji bado hajakupata vizuri. Ngoja nikupe hii itakusaidia kidogo. Kama Mungu akikusaidia ukaishi miaka 80, sema miaka 80. Na ukawa unalala kila siku masaa 6. Ukija kufika miaka 80 utakuwa umelala miaka 20. Tendenden. Ni simple. Chukua 6 alafu uzidishe mara 30 upate kwa mwezi unalala masaa mangapi? Alafu uzidishe kwa mwaka ujue kwa mwaka unapata masaa mangapi?
Alafu zidisha kwa miaka 80, utajua utapata masaa 172,800. Halafu yagawanye kwa 24 ili uweze kupata ni siku ngapi. Halafu utapata hizo siku, gawanya kwa 365 uone kama hujapata miaka 20. Muulize mwenzako unalala masaa mangapi? Weka miaka 15 ya utoto. Kuna ile miaka tunaita miaka ya utoto kwa sababu ndio uko shule, uko bado unategemea wazazi na nini. Miaka 15. Ukijumlishia kwenye miaka 20, hiyo ni miaka mingapi? 35. Kuna ile miaka ya uzee ambayo ni miaka 65 na kuendelea. Kama hujafanya chochote huko nyuma, usitegemee kama utafanya kitu cha maana huko. Ya, unaweza kuja na maandiko, mimi sikatai, unaweza kuja na maandiko. Mbona Ibrahim aliitwa na miaka 70? Fine. Wewe sio Ibrahim. Kila mtu ana neema yake. Lakini 65 ni miaka ambayo unatakiwa uwe unatoa mawaidha na ushauri jinsi ulivyofanikiwa huko nyuma. Sasa kwa sababu hujui kukalkulate hiyo miaka yako, unaona una miaka mingi sana. Angalia, ukiwa unaangalia TV, ukatumia kila siku masaa 3 unaangalia TV. Ile kuna ile kitu inaitwa nini ile? Inaitwa series. Mnajua series? Mtajifanya hamjui series yenyewe. Yaani kama kuna kitu napinga, napiga vita pale kwangu, ni kitu inaitwa series. Kuna kitu ilikuwa toka tukiwa primary, no, secondary, ilikuwa inaitwa Isidingo. Haijawahi kuisha. Uongo kwa Isidingo bado imeisha. Imagine leo ninakaribia miaka 50. Alafu imagine Isidingo ambayo nilikuwa primary mpaka leo haijawahi kuisha. Hiyo ni nini? Si ni utumwa? Kwa kila angalia pale Kariakoo KKT. Hata juzi nilitembea pale nikashangaa mbona kuna vijana wengi wako na kabegi, wako na begi huku mgongoni wako pale. Nikajiuliza kuna nini hapa? Vijana wengi asubuhi asubuhi wametoka morning glory au nini? Nilipokuja kufanya utafiti nikagundua wameenda kutafuta series ndio zinauzwa pale mbele ya kanisa. Kwa hiyo kinachotokea, mtu anachukua series kwa sababu si ni vitu ambavyo haviishi, ni stories zisizoisha. Ile series inaenda mpaka mahali fulani, alafu inakatikia mahali ambapo kuna mtu alikuwa anataka kumshuti mwenzake, au kuna mwingine alikuwa anavizia, kumbe kuna bomu inahesabu, ilikuwa imebakiza dakika 2 ndio ilipuke, na huyu mtu na huyu wasifa unampenda. Kwa hiyo inakatikia pale pa tafuta series nyingine. Asubuhi uko pale KKT pale ndani ya opposite, unatafuta hiyo series. Umetumia masaa kuangalia series isiyoisha ambayo ni fiksi, sio kitu halisi. Sasa sikiliza, hii itakusaidia, haitakuchanganya, itakusaidia. Ikiwa utatumia masaa 3 kila siku unaangalia series, unajua ukija kufika miaka 9, miaka 80 utakuwa umeangalia series miaka 10. Hawataki kuelewa ninachozungumza. Yaani unaona kama ni masaa machache, lakini by the time unakuja kufika miaka 80, mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema mamangu hakai nyumbani mpaka aende akaangalie series. Kwa kuna wamama bado wanaendelea kuangalia series. Kwa by the time unafika miaka 80 utakuwa miaka 10 umeangalia series, kwa sababu ya kila siku unatumia masaa 3 kuangalia series. Hello? Haya, angalia kama unavaa, unajua kuna wale wanaovaa, wanavaa, wanatumia labda, chukulia masaa 2 unatumia kuvaa. Mara umeweka nywele hivi, mara umeweka hivi, mara umeangalia hivi, mara umefanya hivi, umefanya hivi. Unajua katika mazingira yale, by the time unafika miaka 80, kama unatumia masaa 2 kila siku, utakuwa umevaa kwa masaa miaka 6 na nusu. Hayo umeyatumia tu kwenye kuvaa. Mgeuke mwenzako mwambie kwa Kiingereza, you are kidding. Hauko serious. Sasa Tuje kwenye hesabu yetu ya kawaida. Kusubiri watu, kusubiri. Kusubiri watu kwenye message, kusubiri watu wakupigie simu, kusubiri watu, yani ile kusubiri. Kama unatumia kila siku saa moja, by the time unafikisha miaka 80, unajua utakuwa umetumia masaa 3 na miezi miwili. Miaka 3 na miezi miwili. Sasa tujumlishe. Jumlisha 15 ukiwa mtoto, sema 15. Jumlisha 15 ukiwa mzee, 65 kwenda 80, mingapi hiyo? 30. Jumlisha 20 ya kulala, miaka mingapi hiyo? 50. Jumlisha miaka 6 ile ya kuvaa, 56. Jumlisha series, msijifanye kwamba nitaisahau hiyo. Series hiyo ni miaka mingapi? 66. Jumlisha ile ya kusubiri na kuchati na nini za WhatsApp na nini, hiyo ni miaka 70. Ina maana una miaka 10 tu mpendwa, ndio hiyo unaotisha nayo. Alafu yani umejiridhisha, unafikiri miaka iko mingi. Ngeke mwenzako mwambie usinitishe, una miaka 10 tu ya kucheza nayo. Nataka nikwambie, kama hautawahi kuelewa, Biblia inasema unifundishe namna ya kuhesabu miaka, nijipatie hekima. Kama hutawahi kuhesabu miaka yako vizuri, by the time unakuja kurealize, utagundua umeachwa na mambo mengi sana katika dunia hii. Na ndio maana Martin Luther aliwahi kusema, kama hujui kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani, wewe hufai kuishi. Wewe ungesema tu tukuombee ufe kesho uende. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikaa miaka 30 akitafsiri namna gani ndoto yake itakaa. Akaingia kazini, mwaka wa kwanza walifikiri ataenda kuishi miaka mpaka 80. Mwaka wa pili wakasema huyu anavyoishi anajua namna kula mboga hivi. Akafikiri ataenda kuishi mpaka miaka 120. Jamaa alipomaliza miaka 3 na nusu akasema imekwisha. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Alianza maono akiwa kijana na akayakamilisha akiwa kijana. Na leo hii haikuangalia mahali alizaliwa. Si unajua wewe unasema mimi nimezaliwa Madongo kuinama, mama yangu hakunipa tuition. Unajua sisi wengine tulipataga tuition ya kusindikizia ya kwamba bora kusiwe na lawama. Kwa hiyo karibia mtihani ya form 4 eti ndio unasukumiwa hela ya kusoma tuition. Kuna watu wenzangu kama mimi wako namna hiyo. Sasa katika mazingira hayo unajua unajilaumu, unalaumu wengine, unafanya nini? Lakini Yesu hakuangalia hayo mazingira. Alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Lakini leo nina furaha kukuambia yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya. Yeye ndio mwokozi wa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu kinachotafsiri maisha yako ya mafanikio sio huko ulikotoka, ni kule unakoenda. Ni kule unakoenda. You cannot change your future. You cannot change your background, but you can change your future. Huwezi badilisha ulikotoka. Huko ulikotoka inawezekana ulikojolewa na ng'ombe. Ulikuwa labda mlishaji, ulikuwa mfugaji, ulikuwa nini. Hayo yote uliyoyapitia hayana maana kwa sababu bado moyo wako unadunda. Unaweza fanya kitu cha maana hapa duniani katika jina la Yesu. Oh, kama kuna watu ambao wanatamani kufanya kitu hapa, wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana unajua mtu mmoja aliwahi kusema, na hii ni usemi ambao pengine umewahi kusikia, kama hujui unakoelekea utaelekea kokote.
If you don't know where you are heading or you are going, you'll go anywhere. Ndio maana unakuta kijana anaamka asubuhi anapigiwa simu. Halo, aise vipi? Asa siku uko wapi? Nani? Bosi bado niko nyumbani. Kwa nini usije hapa? Kwa nini usije Consolata hapa tu? Tena leo kuna semina nzuri. Na kwa kweli kuna vijana wengi pengine. Haya, anakuja. Akifika hapa anapigiwa tena simu nyingine. Akipiga anapigiwa. Yaani unajua siku nzima inaisha. Muulize wewe ulipoanza asubuhi ulikuwa unaenda wapi? Hajui. Umetoka wapi? Nilitoka nyumbani. Umeleta nini? Hamna. Kwa sababu kinachofanikisha uweze kufanikiwa ni lazima udefine, uelezee ni wapi unaenda.
Ninyi. Yaani shetani aliulizwa na Mungu, alo, umetoka wapi? Majibu ya shetani yalikuwa haya katika kitabu cha Ayubu: nimetoka kuzunguka huku na huku humo. Hivi umeelewa sawa sawa hiyo sentensi? Nimetoka kuzunguka huku na huku humo. Ulimuona Ayubu? Anasema katika mizunguko yangu nilimuona.
Haleluya, haleluya. Si unajuaga sisi ni mapacha, tunahubirigi message hiyo moja na tunaendelea. Si tuko pamoja? Haleluya.
Au nimetoka kupiga misele.
Ngoja nikwambie, wewe sio kiumbe cha bahati mbaya hapa duniani. You are not here by chance. You are the creator. You are predestinated. Tunatumiaga hilo neno la kithiolojia. Yaani wewe hata kabla hujazaliwa ndani ya tumbo, Mungu alikuwa anakujua. Kwa Biblia inatuambia kwenye Galatia, Yeremia 1:5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Yaani wewe kabla mimba haijatungwa kwenye tumbo la mama yako, mimi nilikuwa na habari zako. Hiyo ni Yeremia 1:5. Kwenye Wagalatia 1:15 Paulo anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu aliniita kwa neema yake. Hizi wewe unaweza kujidharau. Wewe unaweza kujiona kama ni mtu wa kawaida. Unaweza kuishi kama mtu ambaye hana mwelekeo. Lakini nimekuja hapa kukwambia mchana huu wa leo ya kwamba wewe hauko hapa kwa bahati mbaya. Inasema hauko hapa kwa bahati mbaya. Mbegu moja ilifanikiwa ukazaliwa wewe. Zaidi ya mbegu milioni, mamilioni, wanasema mamilioni. Nenda kaulize daktari. Walishindana kuingia kwenye mbegu moja ya kike au kwenye yai la kike. Lakini wewe uliweza kufanikiwa kwa neema ya Mungu. Leo hii tuna habari njema, umezaliwa na umri huu ulionao mpaka sasa uko. Wewe ni survivor. Wewe ni yani ulishashinda. Sio kwamba unaitwa mshindi, ulikwisha shinda, uliumbwa kushinda kwenye maisha yako. Unaona wanasema mimi sijui kama mimi nawezaga kushinda, mimi sijui. Ndio maana ushindi. Ndio maana ufanye nini? Haushindi. Lakini kama ungelijua ndani yako ulishinda kwanza, ndio ukaingia kwenye yai la mama. Na baada ya hapo ukazaliwa, kulikuwa na mamilioni walitaka kuja hapa duniani. Lakini ndani yako wewe umeitwa kuwa mshindi. Sema haleluya. Sema haleluya. Huu ushindi Mungu alikwisha kupa zamani. Anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Kwa hiyo ninachotaka kukusisitiza hapa ni nini? Ndoto au maono na ule mpango Mungu aliyokuitia hapa duniani uko ndani yako. Mama mmoja, hii siwezi sahau, ni maana ni ushuhuda wa kweli. Huyu mama alipokuwa anasoma primary, alikuwa na yani anapataga namba za viatu. Unajua namba za viatu akiwa darasani? Wangapi wanajua namba za viatu? Yaani akifanikiwa sana anapata 9, akifanikiwa zaidi 19 chini ya 100 au 15 chini ya 100. Ndio ilikuwa namba zake. Kwa hiyo mama akakata tamaa. Na alipokata tamaa akaingia mtaani akaolewa. Na alipoolewa huyu mama, angalia nini kilitokea. Akapata mtoto wa kwanza, akapata wa pili. Sasa siku moja akiwa amepata mtoto na mtoto ndo ameanza kutambaa, alikuwa hapo nje hakujua kumbe yule mtoto wake wa kwanza ameenda akaingia kwenye Range Rover Zile za 109, zile za zamani, imepakiwa pale nje na zilikuwa zinasimamishwa kwa gia. Sasa nyewe sijui mnajua, mko hamna zile gari za siku hizi, ni zile automatic. Hii ile ya zamani ilikuwa ni manual. Kwa hiyo kama haina brake unasimamishia kwenye gia namba 1, alafu ndio unatoa brake. Unaacha hapo. Sasa kumbe mtoto yule ameingia, alafu akaenda akatoa ile gia. Kwa hiyo gari ikaanza kusereleka. Inaanza kusereka. Sasa huyu mama kuja kuangalia anaona gari inasereleka. Lakini akiangalia mtoto wake hamuoni. Kumbe mtoto naye yule anaitambaa kashaenda mpaka karibia, yani kama kiacha ile Land Rover ikapita vizuri itaenda kukanyaga kichwa cha yule mtoto. Huyu mama aliruka kama chui. Alafu badala, kwa sababu ya kupanic, badala kubeba mtoto alienda kushika pale kwenye sehemu ya tairi hivi, akaisukuma ile Land Rover nzima. Huyu mama akasukuma ile Land Rover. Anasema, "Pastor, hapo umenipiga fix." Ni ukweli. Hiyo ni story ya ukweli. Unajua, nikwambie kitu kimoja hapa. Wewe si unasema hauna nguvu. Ngoja nyoka atokee hapa uone huyu ambaye unasema hawezi kuinuka au anainuka kwa mapozi kama anavyosemaga pastor. Angalia uone kama hujamkuta kule juu ya dari, na utashangaa ameshikaje, yani ametoboaje ile taa na ameshikaje na ananing'inia. Nachotaka kukuambia, ndani yako huja unlock hicho kitu. Kiko ndani yako. Hichi kitu kiko ndani yako. Mgeukie mwenzako mwambie, hichi kitu kiko ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Hichi kitu kiko ndani yako. Haleluya. Sasa huyu mama alipomaliza yule, kwa ile tairi ikapita kidogo mbele ya kichwa cha yule mtoto. Halafu huyu mama akiwa, kwa sababu alikuwa ameokoka, akasikia sauti inamuuliza ya kwamba huyu mtoto, hiyo nguvu ya kubeba Land Rover umeitoa wapi? Hiyo umeitoa wapi? Akashangaa na yeye kwamba imewezaje kusukuma ile Land Rover. Ile sauti ikamwambia, huo uwezo uko ndani yako. Huo uwezo uko ndani yako. Inasemekana huyu mama akiwa na miaka zaidi ya 40 alirudi shule. Akiwa na miaka 72 alikuwa profesa. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi nimekutana na vijana wengi wengi kama ambavyo mchungaji, unajua mimi na mchungaji ni product ya miaka ile ya 90 hapo 80 ambayo tulikuwa tunafanya sana huduma za mashule. Kwa tumekutana na story nyingi sana. Mimi nimekutana na watu waliokuwa failure, form 4 failure kabisa. Lakini kwa sababu walikataa kukata tamaa na kwa sababu walikuwa na ndoto ndani yao, leo hii nikikusimamishia hao watu wako mbali sana. Wako mbali sana hao watu. Mabibi na mabwana, wewe ulioko hapa, ndani yako inawezekana umekata tamaa kwa sababu haujajua uliumbwa kwa mfano wa Mungu ndani yako. Na kwa sababu hujui matokeo yake, leo hii hakuna kitu kizuri kinatokea kwenye maisha yako. Nimekuja kukuambia mimi ni mshindi mwenzako. Nimekuja kukumbusha unaweza shinda. Haleluya. Inasema unaweza shinda. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema zawadi ya mtu umpatia nafasi. Kwenye kitabu cha Mithali 18:16. Mithali 18:16 anasema zawadi ya mtu umpatia nafasi, umleta mbele ya watu. Sababu ni siku ile utakapojua kile ulichoitiwa ndio kitakusaidia kufanya mambo ambayo yatakuleta mbele za watu. Lakini usipojua kwamba ndani yako kuna kitu, uwe na uhakika hakuna kitu cha maana utakachofanya mbele yako. Kuanzia leo ninamtabiria mtu hapa, ninaona akienda kufanya mambo makubwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba kuanzia leo unafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mabibi na mabwana, inawezekana unajiuliza ni nini sheria zinazoweza kunisaidia au mambo gani niyazingatie? Mambo gani?
Nizingatie au ninapaswa kuyajua ili niweze nitakapopata ndoto niyafanyie kazi. La kwanza, msema la kwanza ni dedication, kujitoa. Ndoto yoyote haiko kwa watu ambao ni wazembe. Kama utawahi kujitoa, dedication, ukasema kuanzia sasa naifuata ndoto yangu, nimesikia ndoto ndani yangu, ninaenda kuifuata. Sikuambii wala siko hapa kukuhubiria, kukupaka mafuta na chupa na chupa, kukubembeleza, kuambia itakuwa. Kulikuwa na pambio fulani tunaimba zamani, siku hizi haimbwi sana. Kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu. Ngoja nikwambie, hakunaga tambarare. Utakutana na milima, utakutana na mabonde, utakutana na kona kali, utakosokoswa. Lakini kama mtu mmoja anasema mwenye ndoto hafi, ila nataka nikwambie utaifikia ndoto yako katika jina la Yesu. Angalia kwenye Yohana 12, Yohana 12 mstari ule mstari wa 24. 12 Yohana mstari 24 anasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa katika hali hiyo hiyo peke yake. Yaani usipojitoa, hata kama una ndoto, ndoto ni kama mbegu, inaweza kuwa nzuri sana. Mbegu yako ukaiweka kwenye debe, sijui kama madebe siku hizi hapo, ukaiweka kwenye container, ukaiweka pale, ni mbegu nzuri ya mwindi, lakini kama haitawahi kugusa ardhi, tena ardhi yenye rutuba ilionyeshewa, hiyo ndo nakwambia, hiyo mbegu hata ungeomba mpaka jioni, hata ungeomba miaka 80, hiyo ndoto, hiyo mbegu haitawahi kutoka. Mbegu nzuri ili uipime lazima uipeleke kwenye udongo. Na ndoto yoyote usipoiweka kwenye udongo, ukasema kuanzia leo ninaifuata ndoto yangu, ninakwambia tutajifariji hapa, tunapiga makofi, tutawaombea mpaka upara utoke, hautawahi kusogea hata hatua hii moja. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Sema ninakuelewa mchungaji. Wangapi tuko pamoja hapa? Haleluya. Kwa unataka kuona ndoto inafanikiwa, lazima ujitoe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Principle number 1, dedication. Hello. Bwana asifiwe. Angalia Wafilipi 1:21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi 1:21. Huyu ni Paulo, alifika mahali akasema, mnasema kufa. Siku moja Paulo alishuka mji, yuko si Makedonia wapi, wakamshika wale jamaa mabaunza wale, wakampiga yani mpaka Paulo akaanguka chini, wakamkanyagia pale. Baadaye akawa amekwisha kwisha. Jamaa akasema bado anapumua. Wakamshika mkono, wakamburuta mpaka nje ya mji. Walipofika mji wa mji, wakasema, wakataka kumuua, ameshakufa, wakamwacha pale. Wapendwa wakakimbia wakifikiri kwamba sasa tupange mazishi. Paulo akaamka, akaangalia, hatuoni mahali popote akimwambia Mungu umeniacha. Hatuoni mahali popote Paulo akisema Mungu uko wapi? Ndani ya madamu hayo, wewe fikiria kuburutwa mpaka nje ya mji. Lakini huyo mwanaume akasema turudi mjini. Akarudi mjini, alafu akasafiri kwenda mji mwingine. Akiendelea. Kwa nini? Sababu alikuwa amejitoa, alijua anayo ndoto, kufa ni Kristo, kuishi ni faida. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Mabibi na mabwana, ndoto haziko kwa watu ambao hawako tayari kujitoa. Na ndio maana leo tuna wengi wanaopenda vitu rahisi rahisi. Unajua watu wanapenda vitu vitokee kirahisi rahisi. You know, ndio unakuta wazee wa series. Kwa sababu wanaangalia ile series, mtu alikuwa anaendesha sijui mkokoteni, akakutana na mtu anaendesha VX aliposhusha akakuta kumbe ni mtoto wa Mengi, alipo nani hivi, yani anasema oh, na mimi siku moja, anapata ma feelings. Hayo ma feelings Ma feelings hayatakupeleka mahali popote. Ila ukikubali kuburutwa na ndoto yako, kuna mahali utafika katika jina la Yesu. Nimekuja kutafuta hao watu ambao wako tayari kujitoa. Wako tayari kujitoa. Acha uzembe. Acha uzembe kabisa. Hiyo ni principle namba 1. Principle namba 2. Ningekuambia mambo mengi pale. Angalia principle namba 2, kumtegemea Mungu kabisa kabisa. Tunaitaga dependence of God. Unakuwa absolutely, yani unajiachilia kabisa kabisa kwa Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 62 mstari wa 5 anasema, nafsi yangu mngoje Mungu peke yako kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Kumtegemea. Unajua wakati namfahamu mchungaji Kimaro, tulikutana naye akiwa Kariakoo. Akapata changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo hata yeye siku moja akawa ananichekesha, anasema ule mtihani walivyokuwa amenitengenezea, hata yani walimsingizia kitu fulani, lakini walivyokuwa wameusuka, hata yeye mwenyewe alikubali akasema, nafikiri nilifanya hicho kitu. Yani jinsi walivyokuwa, yani unajua kuna watu wanaweza kukusukia skando ikasukwa vizuri mpaka wewe mwenyewe ukasema, ukija kama imerekodiwa, unajua na kwa kweli ile imekaa vizuri. Ile hata mimi nakubali. Mimi wakati ule natumia daladala nilikuwa nasema mtu yani akiweza kuchomoa hii 10,000, 5,000 kwenye mfuko, yani hata sitamgusa kwa sababu namna ya kuingia, kwa sababu nimeshika hivi, lakini hisia zangu kila kitu kiko kwenye hiyo wallet. Yani akiweza kuichomoa, nitamkubali. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Ninachotaka kukuambia mabibi na mabwana, alipopata hiyo sanga akawa amepata nafasi akasimamishwa ili waweze kufanya uchunguzi. Ndio hiyo aliotoa hapa, akaja hapa miezi 6. Akamwambia mke wake kwamba wewe usiwahi, sijui nani sijui amekufa, sijui nini itatokea huko, usiwahi kunitafuta. Alipotoka hapa, kwa sababu alimtegemea Mungu, siku ya kwanza anapokelewa Kariakoo, hata ndugu yangu alikuwa pale, kanga zilipangwa, akawa kama mfalme anayetembea. Wangapi wanatamani kuona ndoto yao ikitimia kwenye maisha yao? Lazima umtegemee Mungu. Ni kanuni ya kipekee. Kwa nini hauoni ndoto ikitimia? Sababu wewe kila mara ni kwenda kwa mchungaji na kwenda, sikatazi kwenda wewe kwenda kwa mchungaji, kwa nabii au kwa mtume, lakini wewe unawaambia wenzako wakufungie, lakini unapiga maharage, ugali Januari mpaka Disemba, hujawahi kufunga. Dada moja nikamwambia unatakiwa kufunga, anasema mchungaji, yani mimi bila kupiga sahani mbili nasikia kichwa kinauma. Ngoja nikwambie, hamnaga cha kichwa kinauma. Ni kwa sababu bado unayo option. Unafikiri bado una miaka mingi, ndio maana huwezi kula. Yani unaendelea kula, huwezi kufunga. Lakini wale watu ambao tunajua maana ya ndoto, kuna wakati unajificha kabisa. Unaambia Mungu, pasipo wewe mimi nakusubiri kwa kimya. Pasipo wewe mimi siwezi, hii ndoto umenipa. Nilipoitwa kuwa mchungaji, sikuwa na mpango wa kuwa mchungaji. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, na baadaye hali ikawa tight, ndio tulikutana na mchungaji. Nikiwa kwenye hiyo hali nikafunga siku 50 asubuhi mpaka jioni, siku 50. Yani nilienda kwenye kongamano mmoja nikiwa kwenye hiyo mfungo, nikakaa huko katikati, akaja nabii mmoja akaniangalia hivi, akanambia, ninaona ukiwa na terminal disease. Unajua maana ya terminal disease? Maana wewe una ugonjwa unaenda kukumaliza. Terminal disease kama kansa, ukimwi, nini. Na mimi nikajikausha tuli, kwa sababu shati yenyewe imechoka, viatu vyenyewe vimepigwa vumbi. Ni mimi natafuta kumuona Mungu. Huyu anasema kuna terminal disease. Nikasema ngoja nimsikilize. Mabibi na mabwana, nilipokutana na Mungu, Leo hii unaniona ninapong'aa hapa. Haleluya. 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 Hakukuwa na mambo ya terminal disease. Ni alitumia macho. Macho anaweza ukikutana na mtu anayemtegemea Mungu, jicho linahitajika, jicho la kiroho sana. Mabibi na mabwana, ninataka niwaambie mabinti na vijana wenzangu, kama unahitaji kufika mbali, lazima. Yesu aliingia, Biblia inatuambia alienda mlimani kuomba siku 40, mchana na usiku hali. Aliporudi, Biblia inatuambia alipofika akakuta Petro na wenzake kina Yohana wanavua samaki usiku kucha, hawajapata kitu. Yesu amepata nguvu ya Mungu, amemshinda shetani, upako uko juu yake. Akamwambia, wewe naomba nitumie boti yako. Akasema, kama nikutumia boti kwanza bado ni safi, sijapata leo samaki. Akakaa anaosha, akahubiri, alafu akasema huyu mtu nisipogusa uchumi wake siwezi kubadilisha maisha yake. Akamwangalia, akamwambia, wewe Petro, rudini basi toka mpaka kilindini. Sema, hey, najua una mahubiri mzuri sana. Wewe ni mhubiri mzuri sana, hata kama umekonda miaka 40, siku inaonekana kama usijui ulikuwa wapi, lakini mimi ni mvuvi. Toka kuzaliwa ninajua huwezi vua samaki mchana. Sababu ni samaki wanatafuta taa. Kwa hiyo usiku ukiweka kibatari au ukiweka karabai ndio samaki wote wanakimbilia pale. Sasa wewe unaniambia mchana nikatafute nikavue samaki na usiku kucha sijapata. Namna gani? Yesu anamtegemea Mungu. Si alikuwa amefunga siku 40. Sasa nimekwambia vua toka mpaka kilindini. Lakini vile vijeba vilipoanza kuvuta, kuvuta, sema labda au pengine tumepata mzimu ni. Wanavuta kuja kushika. Biblia inatuambia mpaka neti zikataka kukatika. Yaani walivua kupita kawaida. Kwa nini? Sababu unapoanza kumtegemea Mungu kwenye maisha yako, kinachotokea yale mambo yote magumu Mungu anayasawazisha. Yale mambo yote magumu Mungu anayasawazisha. Nimekuja mchana wa leo kukuambia yale mambo magumu Mungu anaenda kuyasawazisha kwenye maisha yako. Inasema yale mambo magumu kabisa kwenye maisha yako leo hii Mungu anaenda kuyasawazisha katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Namba 3. Mengi ningeweza kuongelea. La tatu, kanuni ya kuendelea kujifunza. Tunaita continuous learning. Unataka kuona ndoto yako, hii kanuni lazima iingie kazini. Angalia Biblia inatuambia kwenye Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Biblia inasema jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Haleluya. You see, leo hii kuna nyumba za zamani wakati tunakuwa zilikuwa zinaonekana ni bungalow. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wale ambao unasema, yani ulikuwa ukiangalia ile nyumba unaambia ya baba fulani, ukiangalia unasema yeye mwenyewe. Lakini leo zinaonekana kama madarasa ya Sunday school. Kwa nini? Kwa sababu kila mara unaposhindwa kuongeza uthamani wa kitu, uthamani wa kile kitu unaendelea kupungua. Uthamani wa kile kitu unaendelea kupungua. Mabibi na mabwana, unayo ndoto kwenye maisha yako. Lazima kila mara badala ya kuingia kwenye simu, unajua kuna watu wanaingia kwenye simu ni kazi kuchat, huku ndani kuna malighafi kubwa. Ukiweza kutumia simu hii, wewe utakuwa profesa kesho kutwa. Lakini unajua vinavyovutia ni zile picha za watu wako beach, zinakuonyesha kwamba watu kumbe wameweka, unajua siku hizi wanatumia ile sijui wanaita Photoshop sijui nini. Kwa hiyo unaona kama yuko Uingereza na unaangalia unasema hey, umependeza. Tayari masaa 3 yameisha. Na kama ulikuwa unamwangalia YouTube yeye ameingiza hela, wewe uko tu unang'ang'aa macho. Mabibi na mabwana, huo ni ujinga. Huo ni ujinga, kutokujua.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inaniambia kwamba mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Huwezi fanya kitu usichokijua. Mabibi na mabwana, hapa tuna watu pengine wamesoma professional mbalimbali. Lakini akiwepo mwanajeshi ambaye anaitwa komando, ikatokea jambo fulani hapa, ndio utajua tofauti ya elimu ya mmoja na elimu ya nyingine. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Ilianguka ndege kule Mwanza. Ilianguka, ilikuwa ndege imejaza wanajeshi. Ile ndege ilipokuwa inatua ikaanza kuungua moto mbele. Lakini alikufa mwanajeshi mmoja. Tulijiuliza sana. Ndio mwanajeshi mmoja akaniambia siri kwamba siri yake ni kwamba wanajeshi ikitokea dhoruba yoyote ya moto au ya hatari, kitu cha kwanza wanachokifanya ni kuangalia wapi wanaweza pitia. Wakishaona mahali wanapopitia, wote wanapanga mstari. Hakuna cha bosi wala mwenye cheo wala nini. Alafu ndio wanatumia huo mlango wa dharura kupita hapo kwa foleni. Hata kama wewe ni bosi na ndio komanda na moto unakufikia hapo, umeanza kuunguza shati, huwezi mwenyewe mkaeni nyuma, hamna. Sasa wenzangu wa Kibosho na watu wa Mwanza na watu wengine hawa, hem niambie sisi wa Tanzania, Waswahili, si tutaenda kurundikana kwenye mlango wote? Kila mtu ana, yani hata yule alikuwa amekaribia kuchomoka atashikwa huu mguu. Mabibi na mabwana, tunahitaji Mungu atusaidie sana kwenye hili jambo. Leo hii tunafanya vitu vingi kwa sababu ya kuto kujifunza. Tunafanya kwa nguvu ambayo kumbe ni unnecessary. Tunajitia kwamba tuko busy, lakini kumbe tungejifunza, tungefanya kwa urahisi. Mabibi na mabwana, kuanzia leo natoa wito kwako. Unayo ndoto. Wewe una ndoto ya kujenga shule na hujawahi kutembelea shule hata moja. Una ndoto ya kujenga kituo kama hiki, hujawahi kutembelea hata kituo hata kimoja. Una ndoto ya kwamba utakuja kuwa mke, halafu hujawahi kutembelea na wamama ukawauliza siri ya wao kukaa kwenye ndoa. Wewe unafikiri kwamba watu wanaoa hips au wanaoa miguu. Ngoja nikwambie, hiyo utamshawishi atakubeba, lakini akiingia ndani hujui kupika, hujui, yani wewe kazi kwako ni kula chipsi. Si hawezi piga makofi kwa sababu ndicho kitu anachokifanya. Hakuna wife material wengi siku za leo. Wanawake ambao wanafaa kuolewa hamna wa kutosha, wako wachache wamebaki. Kwani kwa sababu kulikuwa na shule, watu walikuwa wanaenda kufundishwa, watu walikuwa na, sijui kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Wangapi wanapenda ukweli? Wangapi hawapendi ukweli? Maana kama hampendi ukweli, mimi ndo nimwambie mchungaji bye, mimi niende. Mimi napenda kukuambia ukweli. Kama wewe unataka kuolewa na unatembea kama mwanaume, hujajifunza. Hata kutembea ni mafundisho. Hata kuelewa hawa. Wewe mwanaume ni mwanamke unatembea kama mwanaume. Huh? Wewe ni bouncer. Hakuna anayetaka kuwa bouncer. Jifunze namna ya kukaa kama mwanamke. Yaani unakaa hivi umekaa kwenye nani? Hamna kitu kama hicho. Hawataki kunielewa. Wewe hata nguo huwezi kufua. Yaani mwanaume unakuta ni hatari. Yaani kikwapa, kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa tunasoma naye, ana kikwapa mpaka kinaenda blue. Hajui namna hata kupiga, namna ya yani ni hatari. Ni hatari. Yani anasoma wapi? Sababu akiingia kwenye simu kwanza hana, sio adventure. Yaani adventure ni mtu ambaye huwa anaamua kuacha simu akienda Mlimani City, anaacha simu anaweka mfukoni, alafu anakuwa anaangalia ili kichwa kiingize kitu kipya. Lakini wewe unatembea tu na simu kila saa huko Mlimani, nimetoka Mlimani City, umeona nini?
Unacheza game. Hajifunzi. Tena hiyo ya kusafiri yani ndio kabisa mchungaji. Ha? Hiyo.
Nasafiri njia nzima. Angalia basi hata design za nyumba unapotembea dada yangu au ha? Unatembea una simu umelala nayo, umeamka nayo. You have a smartphone na unamiliki smartphone, lakini kichwa chako sio smart. Hiyo ni aibu. Aibu kubwa sana. Unatembea, kuna wengine ambao tangu wametoka Kijitonyama mpaka hapa, nikiwauliza wanaume wavulana mlioko hapa, mliona mageti ya namna gani, design zao, nyumba, kala za rangi? Hujaona chochote, ulikuwa unawahi chai hapa asubuhi. Kwa nafikiri nikifika pale sijui kutakuwa na menu ya namna gani. Ushindwe. Nikiwauliza, nimuulize mmoja tu aniambie nyumba ipi tangu ametoka Kijitonyama mpaka hapa ameiangalia akaona hana chochote. Hata gari ya kutembelea basi. Uko njiani umeona gari ipi, kala ipi, ipi gari imekugonga moyo? Hauna. Wewe ulikuwa unajiuliza hivi, kwanza ni kuchati kwa simu, alafu ameongeza tena ule muda wake wa kulala kuliko maiti iliyoko mochwari ya Muhimbili. Kuna wengine walikuwa wamelala mpaka wa mauti amewatoka moja kuamkia hapa. Wakimaliza wanataka nao Mungu awaonekanie. Mungu hana mpango huo.
Ukipiga makofi na vigelegele. Haleluya. Nitakwambia mambo manne ambayo yatakusaidia ili wewe ujifunze. Ngoja niingie ndani. Wangapi wanasema niingie ndani? Can I go deeper? Niingie ndani kidogo. Kuna mambo manne kama hints ambazo zinaweza kusaidia ujifunze. Moja, unachopaswa kujua, jua kwamba hujui yote. Yaani hiyo tu, kila mara ukiamka ujue kwamba kuna mengine sijui. Unajua hata profesa, mtu mmoja alikuwa profesa, alafu alipokuwa anapata PhD yake akagundua kumbe yeye ana PhD ya component moja, yani ana eneo fulani. Kwa hiyo wakikutana kama ni daktari amesoma super specialist labda na PhD yake, anagundua yeye kama ni mtaalamu wa ENT kwa maana sikio na mdomo, anajua kumbe ndio hapo tu, na miguu hajui, na macho hajui. Sasa huko nako tena kuna profesa mwingine. Mabibi na mabwana, tuache kiburi. Hakuna mtu anayejua mambo yote. Sasa ukishajua kwamba mimi sijui mambo yote, na Biblia inatuambia hivi, angalia nikuonyeshe maandiko. Kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 anasemaje? Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Kuna mambo sijawahi kuyasikia. Kuna mambo ambayo sijawahi kuyaona. Kwa hiyo ukitoka asubuhi, jua kwamba leo ninatamani nijifunze kitu kipya. Hii itakusaidia usitembee hivi, unatembea hivi. Yaani unaangalia kilomita 10 mbele. Unaona, ndio utajifunza. Unajua kwa nini watu hawajui hata kuvaa? Kwa sababu yani yeye yuko kwenye simu hawezi jua. Hata ukimuuliza Pastor Kimaro alikuwa amevaa namna gani, hajui. Kumbe angekuwa anaangalia, anaona yule Pastor Kimaro anakala kama ya kwangu.
Na kisimu chenyewe anachokiangalia saa zote sasa kimepasuka pasuka vibaya mno.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inti namba 2, inti namba 2. Haleluya. Kila mara tafuta kuwa na library. Maintain your personal library. Unajua kuna bishop mmoja alitoka Marekani, akaenda na boxi, au alikuwa na maboksi kama matatu. Kwa akamletea mke wake zawadi ndogo tu. Mke wake akaangalia haya maboksi yote, umetuletea nini? Anasema nimekuletea zawadi hii. Kuja kufungua boksi la kwanza, vitabu. La pili, vitabu. La tatu, vitabu. He! Yaani yote hii ni mavitabu. You see, mtu mwenye ndoto anajua kwamba kuna vitu vimefichwa kwenye vitabu. Mimi leo tumeandika vitabu zaidi ya 20. Na baadhi yao vingine utavikuta pale nje. Vitabu zaidi ya 20.
Huwezi andika kitabu kama wewe sio msomaji wa vitabu. Angalau umesoma vitabu 20 ndio uweze andika hata kimoja. Mabibi na mabwana, wangapi wanatamani kujifunza mambo kwenye maisha yao? Lazima uwe msomaji. Leo ndio maana tuna watu very weak hata kwenye leadership. Sababu leaders read. Viongozi ambao wako wakomavu ni wasomaji. Kuna mtu anaelewa anachozungumza. Lakini yule ambaye anategemea tu kuambiwa hawezi kuwa na ile thinking capacity ya kuanalyze mambo, ya kupima na kuwezua na kujua hiki kitu kizuri, hiki kitu kibaya. Nyerere alikuwa akifika, nilikutana na mtoto wake mmoja, akaniambia akifika saa 4 ameshasoma yani magazeti, amesoma karibu kila kitu amesoma. Alafu ndio unakuta anaenda kushuka sasa kunywa chai. Kwa kila kitu anajua kinachoendelea. Lakini leo hii wewe ukiamka asubuhi kwenye simu, ukienda kulala mpaka unalala una chati. Leo hii unajua hii kizazi kinachokwenda inakwambia kitakuwa kizazi cha chati, na chati haiwezi msaidia mtu. Kuanzia leo fanya maamuzi, haleluya, ya kuwa na library yako. Angalia kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 4:13, Paulo anasemaje? Timotheo 2:4:13. Timotheo wa pili 4:13 anasema, lile joo niloliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Paulo kwa nini aliweza kugusa dunia yake? Alikuwa na vitabu vyake, alikuwa na library yake. Mpiga makofi na vigelegele. Haleluya. Unajua haya mambo ambayo tunawaambia, niwaambie kuna watu waliowekeza kwetu. Leo ninawashukuru sana. Kwa sababu kama wasingewekeza kwetu, pengine leo tungekuwa bogus kabisa. Na mpende mtu anayekuambia ukweli. Anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Wangapi wanatamani kunolewa kwenye maisha yao? Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini Petro na kina Yakobo na Yohana walilipua dunia, dunia ikawa kichwa chini miguu juu, mpaka watu wakawa wanasema waliopindua ulimwengu wanakuja upande huu? Walikuwa wafuasi, hawakuwa tu wanatembea. Unajua kuna mtu mtembezi, ila uje upate tatizo anakukimbia. Kanisani tuna watu leo ambao tunaita expectators na kuna wengine ni doers. Expectators ni mtu gani? Ni mtu ambaye wa matarajio. Kwa hiyo anakaa kwenye line ya matarajio. Sasa akikaa kwenye hiyo line, anakaa hapo katikati na hapo kwenye line. Kwa hiyo anakaa hapo katikati, mtu wa matarajio, nini kitatokea? Kwa mkianza mradi, yeye anasema kwa kweli, anakaa kimya au anasema hivi, anatoa maoni yake. Sasa ukishindwa au ukatokea matokeo tofauti, anarukia hapo. Sasa si niliwaambia hawa ni expectators. Lakini kuna wale doers ambao hata iwe nini, hata akishindwa anarukia hapo, anasema bado tuko pamoja. Leo tuna watu wengi ni expectators ambao wanavizia kuona ni lini utashindwa. Mabibi na mabwana, hiyo ni kwa sababu hawajui. Leo hii una mali kubwa na hakuna kitu umefanya. Wewe ni you are just walking. You are not follower. Na kwa hiyo ukijitia kwamba ananiombea na maombi ya kile Ijumaa na hautafika.
Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hakuna kuombea. Unajua watu wanataka kuombewa. Waafrika, they are too much praying.
Yeah.
Too much praying. But they don't think. Na thinking inatoka wapi kama you can't read the books? Watu wamefikiri.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie kuanzia leo nitaanza kusoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka tunajifunza kanuni za namna unaweza Kukimbia na ndoto yako. Namba 4 ni discipline. Namba 4 ni kanuni ya nidhamu. Ndoto inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Unajua kila mtu anaweza kuota ndoto, lakini ni watu wenye nidhamu ndio wanafanya hizo ndoto kutokea. Angalia, nilikuwa nasoma ile andiko. Angalia, nilikuwa kusomea ile andiko alafu nitakusomea ile andiko. Angalia kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 5. Anasema mtu akishindana katika machezo apewi taji isipokuwa ameshindana kwa halali. Alafu anasema mstari wa 6, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Mwenye taabu ya kazi ndio awe mtu wa kwanza kula matunda. Yafahamu sana hayo ni yasemayo. Paulo anawaambia, anasema yafahamu sana hayo yasemayo. Ni Timotheo wa pili 2:7 anasema yafahamu sana hayo ni yasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Haleluya. Angalia mstari wa 9. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nalistahili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu. Mabibi na mabwana, ninataka ujue ya kwamba pasipo nidhamu hauwezi fika mahali popote. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 anasema mstari wa 40, Wakorintho wa kwanza 14:40 anasema hivi ya kwamba lakini mambo yote yatendeke katika wema na kwa utaratibu. Order. Discipline ni ule utaratibu wa kupangilia maisha yako kwamba ninapotoka mimi kuanzia hapa nitaenda mpaka hapa, nitaenda mpaka hapa, sitaenda mahali pengine. Nimeitiwa hiki na hiki ndicho ndoto yangu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kuna mimi ni
Mchungaji Jesse, kuna mambo matatu katika kuongoza maisha ya mwanadamu hapa duniani, na hicho ndicho ambacho kinachoitwa discipline. Discipline, life discipline, it will depend, inatokana na mambo haya: priority.
Yeah.
Priority. Unajua kwamba kipaumbele changu mimi ni nini? Umeenda chuo kikuu kusoma, priority yako ni nini university? Ni kupata boyfriend? Ni kupata girlfriend? That is your priority. Commitment. How committed are you? Commitment. Priority, commitment. Ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako. How committed are you?
Yes.
Unaamka asubuhi ndio ile nasema uko committed katika jambo gani? Ndio discipline. Ndio discipline tunayozungumza hapa. Na Mchungaji Jesse, naomba hapo uzungumze kwa haraka. Ndio kitu ambacho tunapoteza vijana wengi.
Yeah.
Tatu ni seriousness. Priority, commitment and seriousness.
Hallelujah. Biblia inatuambia kwenye Mwanzo 39. Angalia historia ya Yusufu. Yusufu kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitakusomea ule mstari wa pili. Biblia inasema okay, mstari wa kwanza anasema Yusufu akaletwa mpaka Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua. Akanunuliwa, alikuwa ni bidhaa. Aliponunuliwa, Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake. Alistawi, lakini alikuwa nyumba ya bwana wake. Alikuwa mtumwa, lakini bado alistawi. Unajua nini kilimfanya akastawi? Angalia ule mstari wa 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Anafanikisha mambo. Huyu ni akida, ni mtu mkubwa. Yusufu ameenda pale amemnunua kama bidhaa, lakini kila kimpa fanya hiki, anaona kimefanywa vizuri, kimefanikiwa. Unajua nini kilitokea? Mungu, mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake ya yule jamaa aliyemnunua, Akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi wa nyumba yake yote. Mstari wa 5, ikawa tokea wakati huo alipomweka awe msimamizi wa nyumba na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Kilichomfanya Yusufu afanikiwe ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa nidhamu. Hakukubali tu kuchukuliwa chukuliwa, alikuwa na ndoto ya kwamba siku moja ndugu zake watamuinamia. Na kwa hiyo sio kila kitu alienda, sio kila mahali alienda. Leo hii kuna watu walikuwa na ndoto ya kuwa madaktari, sio madaktari tena. Walikuwa na ndoto ya kuwa engineer, hawana engineer. Unajua nini kilitokea? Alipofika form 2 akaambiwa, wewe are you normal? Unawezaje kufika hiyo age hauna boyfriend? Unaona hiyo? Kwa hiyo na yeye akaanza kujisikia inferior. Anajisikia sio salama. Ngoja nikwambie, wewe ulikuwa salama isipokuwa ulipata vishawishi. Sasa nidhamu ni uwezo wa kuziba masikio na kuendelea mbele kufuata ndoto yako. Yaani unavutwa na hiki, unavutwa na hiki, lakini unasema no, sitoki hapa. Ninayo ndoto. Kuna mahali nataka kufika. Sasa leo hii wewe umefika.
Pastor Jesse Ronaldo, si mnafahamu mwana soka, si ndio? Cristiano Ronaldo aliwahi kuulizwa miaka ya nyuma, nilisikia speech yake siku moja, imekuwaje mpaka ukawa nyota wa sport na kufunga magoli mengi namna hii? Cristiano Ronaldo alijibu majibu ambayo yeye sio mtheolojia, ni mwanaspoti. Unataka nikupe jibu alilojibu? Alisema hivi, nimefanikiwa sana kwenye football kwa sababu I like football more than sex. Angalie vijana iliyoko hapa inavyonitazama. Na Joseph alipenda ndoto yake more than sex. Lakini the majority mlioko hapa, you like sex more than your dream. What do you like? Unataka nini? Huyu mwanasoka akasema I like football more than sex. Unapenda ndoto yako, unapenda masomo yako, unapenda hatima yako, unapenda mambo ambayo karama na kipawa na huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako more than sex. Are you sure? Tukipima ndoto yako na sex, what do you think?
Haleluya. Sikiliza ushuhuda utakusaidia. Haleluya. Wakati fulani ni mama mmoja alinifuata akaniambia, Jesse, naomba ukaongee na binti yangu. Nikaenda nikamkuta huyu binti alikuwa anaangalia series. Ni miaka mingi kidogo. Kwa nilipofika pale sebuleni nikakaa na mimi kwenye kochi, nikafikiria, nikamwangalia, nikaona hii ngoma namna ninavyoiangalia, nikimuingizia eti nataka kumshauri, kwa sababu wakati huo alikuwa sijui form 3, alikuwa form 3, form 4. Kwa nikamwangalia, nikaona, nikakaa kimya. Baada ya muda kama nusu saa hivi akaja babake. Akaingia sebuleni. Aliwaka sana yule mzee, aliwaka na mimi nikakaa kimya. We, mgeni anakuja, hutaki kuongea na mgeni? Ni kwa sababu nafikiri mke wake alikuwa ameshamwambia nimetuma kwa sababu mtoto amewasumbua. Akazima ile TV, akawaka sana, unajua wazee, akawaka, akaondoka. Na mimi nikakaa kimya kwa sababu nikasema nikiingiza mdomo wangu tu ovyo ovyo hapa atafikiri mimi ndio nimemletea nuksi ya kutoka kwenye series. Sasa kilichotokea, nikakaa nikasikia sauti inaniambia, mwambie haya anayoyafanya hayakomoi wazazi, anajikomoa yeye mwenyewe. Nikamgeukia nikamwambia fulani, yeye aliniruhusu hata kwa kusema jina lake, lakini acha leo ni muhifadhi. Bwana asifiwe sana.
Akaniambia, nikamwambia unajua hii kitu ambacho unaona mzee amekuwa mkali na nini, lakini wewe unaweza, kuna vitu tunaweza kuwa tunavifanya tunafikiri kwamba tunakomoa wazazi, kumbe tunajikomoa wenyewe. Akacheka. Akacheka ile ya kama kutabasamu. Sasa mimi si nimesoma psychology, nikajua hapa kuna point. Kwa nikaanzia pale, nikaongea naye. Kwa kumbe wakati huo ni mjamzito. Yuko form 4, ni mjamzito, kakutana na driver taxi, kampiga mimba. Sasa hiyo issue inaendaje? Unawaambiaje wale wazazi? Katika mambo, katika huduma niliyofanya ilikuwa ngumu sana, ni hiyo mojawapo. Lakini huwezi ficha mimba. Bahati nzuri hawakupima mimba shuleni, na alikuwa ameshafukuzwa sijui shule moja, akaenda shule nyingine huko akamaliza hiyo, yani alimaliza kwa neema ya Mungu. Kwa nikaongea naye yule dada, unajua mpaka akakubali kurudi kwa Yesu, lakini mimba haiwezi ficha. Kwa hiyo ikajulikana, mzee akawa mkali sana. Lakini to cut hiyo long story short, huyu dada akajifungua. Alipojifungua nikamwambia, sasa ukitaka kufika mbali achana na huyo kijana. Sababu huyu alikuwa ni destiny killer. Ni mtu ambaye alikuwa analenga kuua ndoto yako. Akiwa kwenye hayo mazingira, kwa neema ya Mungu siwezi sahau, akapata division 3 na kombi ya PCB ikakubali, akaenda Mwenge. Akaenda Mwenge Singida. Alipoenda Mwenge Singida 5 na 6, huku nyuma yule mtoto akabakiza na bibi, akaendelea kutunzwa, akatunzwa. Alipomaliza form 6 akapata division 3. Babake alikuwa na hela, akampeleka Urusi kusomea udaktari. Anaingia tu mwaka wa kwanza. Akiwa mwaka wa kwanza, Mungu akamuonyesha mume wake ambaye alikuwa anamtarajiwa anamaliza mwaka wa 5, na ni Mtanzania na yeye ni Mtanzania. Kwa kaanza uchumba pale. Wakati anamaliza wakafanya na harusi. Walipomaliza kuoana wakarudi masters. Huku kabla hawajaoana, yule aliyekuwa amempa mimba, sijui ilitokea nini, akafariki. Kwa ina maana angekuwa mjane, kwa sababu yeye jinsi tulivyosoma ule mchezo, lengo lilikuwa ni kwamba ndoto yake ishie pale, na ili aweze kumpata, kwa sababu atampataje akiwa labda amefaulu kidogo au nini, au atampeleka chuo. Kwa ampige mimba kwanza, alafu ndo aweze kumvutia hapo ndani. Leo hii huyu dada yule angekuwa ni mjane, lakini kilichotokea wakati anaingia kwenye uchumba, huyu akafariki. Kwa baada ya muda wakaoana, wakarudi masters. Baada ya miaka michache iliyopita amerudi super specialist. Leo ni mwalimu wa madaktari nani kule Mwanza kwenye chuo cha Bugando Hospital. Nachotaka kuambia hapa ni kitu gani? Kama huna discipline, ndoto yako haiwezi fika mahali popote. You see, hata urafiki huwa tunafundisha namna ya kuelekea kwenye ndoa sahihi. Hakuna kitu kizuri ukikutana na mtu anakuchumbia na una ndoto. Sababu leo hatuna ndoto zenye nguvu, I mean ndoa zenye nguvu, sababu hao watu walikutana tu ovyo ovyo, yani hawana malengo yoyote. Yani wanaenda tu, yani ukimuuliza unatoka wapi hajui, anaenda wapi hajui, ana mpango gani hajui. Yani anachojua ni kutuma kamoyo, na siku hizi wamerahisisha sana, vimoyo viwili, vimoyo vitatu, I love you au nini. Bali nikwambie, ukiona mtu anakuchumbia alafu mnapoendelea kidogo yeye anaomba sex, hiyo sio husband material, hiyo sio wife material. Achana naye hapo hapo. Ninakwambia, sijui kama mnanielewa. Mnanielewa kweli? Yaani Umeanza tu, hatujaenda miezi miwili tayari umeomba sex. Ujue wewe, yani wewe kichwani lazima kuna pungufu mkubwa sana. Ngoja nikueleze, mtu ambaye anakuchumbia atakwambia. Nilipokuwa namchumbia mke wangu sasa miaka hiyo 19 iliyopita, moja ya kitu hata kabla sijamwambia, ili uone jinsi ambavyo nilimwambia kitu, njoo hapa nikuonyeshe. Ehe. Karibu hapa. Hem, niambie mambo niliyokuambia. Yaani mambo ambayo nilikuambia wakati nimemaliza sasa kuchumbia, nikiwa najieleza sasa, nilikuambia nini? Katika mambo ambayo nilikuambia ni mambo gani?
Kwanza uliniambia
Angalia kule.
kitu cha kwanza kabisa alichoniambia baada sasa ya kwamba amenichumbia na tumeshakubaliana, akaniambia kwamba mimi nina maono, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hata kimalizia hapo. Sikuwa nimepanga naye. Nilijua. Mimi sikujua kama nitakuwa mchungaji, lakini juu ya kwamba nitakuwa mtumishi wa Mungu, I knew it. Nilijua. Na nilijua swala la kuwa mtumishi wa Mungu sio lele mama. Kwa wakati namchumbia, ni hilo ndio lilikuwa ndio jiwe langu la kwanza. Naambia pamoja na yote, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na njia ya mtumishi sio rahisi kama vile unavyofikiri. Na nilijua hivyo kwa sababu unajua ukiwa umeoa mtu anayetoka kwenye familia yenye uwezo na wewe umetoka kwenye nini, ni rahisi sana kila saa, mama nimeishiwa mboga, mama ni nini. Kwa hiyo hamjengi nyumba, ila mnakuwa ni second hand, ni chumba cha pili cha ukweni. Hawataki kukubali kwa sababu wengi ndio wako hivyo. Kwa kila saa anapiga simu, wazazi wanisaidie, nisaidie. Na ameoa. Ulioa ili nini sasa? Kama you can't feed your family, what have you done? Why did you marry? Unajua, ulikuwa uoi, ulikuwa unafikiri kuoa ni mchezo wa kivulana na kisichana, mchezo wa vifuu. Kumbe ndoa ni ya watu wazima, watu waliofanya maamuzi. Wewe unataka kuoa na you can't stay with your wife. Na unajua leo hii tuna watu wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu hawakuwa na discipline. Hiyo ndio point yangu, si sawa. Unajua maana ya discipline ni kuacha mengine kwa sababu ya ndoto ulionayo. Unaacha mengine kwa sababu ya ndoto ulionayo. Unaacha mengine. Kuna anavutia duniani, kuna yanayovutia. Nakwambia kuna yanayovutia. Alafu destiny killers, the spirits, yani zile roho zinazoua ndoto yako, ziko tayari kukupa chochote ili uachane na ndoto yako. Unajua kwa nini? Sababu mtu anayegusa dunia ni mtu ambaye ameijua ndoto yake. Na kwa hiyo anajua kwamba ukitumikia ndoto yako utaacha alama hapa duniani. Kwa sababu watu wanaogusa dunia ni watu wenye ndoto. Na ndio maana mtu mwenye ndoto hawezi mfunga. Halo? Mandela alikuwa na ndoto. Walimfunga miaka mingapi? 27 alipotoka. Ndoto iko pale pale. Nyerere alifukuzwa shule, lakini ndoto zilibaki pale pale. Na ninachotaka kukutia moyo, tunazungumzia kwa sababu unajua nikizungumza mambo tu ya Yusufu, unaweza kufikiria hayo si yalikuwa tu ya kibibilia, ya Agano la Kale. Mabibi na mabwana, tunaishi mtaani na sisi. Mimi hata kama sijawa mchungaji, nilikuwa napenda sana kukaa, na mpaka leo I'm social pastor. Napenda kukaa katikati, nijifunze, nijue, ili usiwe na kisingizio kwa sababu yule kwa sababu ni pastor, kwa hiyo hatutaki kuingia huko chumbani. Wauliza wachungaji. Ngoja nikueleze, mtu mwenye ndoto ana nidhamu. Kuna vitu vinataka kuua kitu kikubwa ulicho nacho. Kuna vitu viliua ndoto uliyokuwa nayo.
Kalikuja kavulana, wewe umeingia form 1 na yeye kako form 1. Eti kanasema nataka kuchumbia, eti uwe mke wangu. Wewe. Mimi najua chuo kimoja kule Nigeria inaitwa Covenant University. Ukikutwa na simu umegraduate. Ndio kanuni mojawapo. Yaani ni chuo kikuu. Hicho chuo kinalenga sio kufundisha watu kuajiriwa. Chenyewe kinaji-identify kufundisha watu kuajiri. Na moja ya kanuni anasema wewe ni mwanafunzi, umepata wapi hela ya kurani simu? Ukikutwa chuoni na simu umegraduate, yani unafukuzwa shule. Sisi tunatania. Kuanzia leo ninaona mtu hapa akipona katika jina la Yesu. Inasema kuanzia leo ninaona mtu akipona hapa katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho, focus. Focus. Focus ni nini? Focus maana yake ni kuendelea kulenga pale ile destiny yako, kile pale unapoelekea. Lengo lako la mwisho ni matokeo, unataka nini kitokee. Hapa katikati panaweza kutokea mawimbi nini. Wewe usiangalie hapa, angalia kule. Angalia. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikusomee historia ya kwa Mathayo 6:22 anasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unakuwa safi. Focus. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote unakuwa katika giza. Unakuwa katika giza. Ni andiko Mathayo 6 mstari wa 22 na 23. Sasa nikusomee hii story ilinigusa sana. Hii story ya Ben-Hadad na Ahabu kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Nitakusomea alafu tumalizie. Nataka nisome kuanzia mstari wa 34. Anasema, na Ben-Hadad akamwambia miji ile ya baba yangu aliyonyang'anywa baba yangu nitairudisha. Alafu nao utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Kwa hiyo Ahabu aliacha, Mungu akaenda kuungana na Ben-Hadad. Sasa angalia, mimi akatokea nabii. Huyu nabii na manabii wa wakati huo walikuwa ni manabii wa ajabu sana. Huyu nabii akaenda kwa mtu wa kwanza, angalia, akamwambia nipige, mstari wa 35. Basi mtu mmoja wa wana manabii akamwambia mwenzake, neno kwa neno la Bwana, nipige na kusii. Akakataa kumpiga. Yaani alikuwa anataka ampige ili aonekane amepata madamu ndio aende kutabiri. Sasa yule jamaa akasema nitakupigaje nabii? Angalia nini basi. Basi yule mmoja wa wana manabii akamwambia mwenzake nipige, na yeye akakataa. Mstari 36 akamwambia, kwa sababu hukusikiliza sauti ya Bwana, angalia, mara ukitoka kwangu simba atakuua. Mara alipotoka kwake simba akamuua. Akaenda wa pili akasema nipige na kusii. Yule mtu akampiga, hata akampiga na kumtia jeraha. Sasa alipokuwa amepata yale majeraha, angalia alichokifanya. Basi yule nabii akaenda akamgoja mfalme njiani, akamgoja Ahabu njiani. Akajibadilisha akavaa kilemba, na ikawa mfalme alipopita akamwita mfalme, akasema mtumwa wako aliingia katikati ya mapigano. Sasa anaeleza, si unajua, unaona kabisa mapia damu inatoka. Natazama mmoja akanigeukia, akaniletea mtu akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Yaani huyu nabii anamwambia, mimi nikapewa kazi, kwanza nilipewa ya kusimamia, na nikaambiwa usiende huku wala huku, wewe shika hii. Lakini mimi nikaanza kwenda huku, nikaenda huku, hali mambo yakatokea mabaya. Mfalme akasema, kwa sababu ya hiyo ya kutokuwa focus, wewe unatakiwa kuhukumu. Kumbe ajua anajihukumu yeye. Ndipo nabii akamwambia, Bwana asema hivi, Kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako. Yaani Ben-Hadad, mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake. Mabibi na mabwana, focus ni kuendelea kushikilia hicho ulichonacho ukilinganisha na huko nako kwenda, na unahakikisha kwamba ninapokwenda lazima nifike nione ile ndoto yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kule Marekani kulikuwa na mashindano ya kulima na trekta kule Marekani. Kule wana wakulima ambao wana mashamba makubwa. Sasa kukawa na shindano la kulima na trekta, alafu shindano lenyewe ni kwamba usiangalie nyuma jembe wala nini, lakini mstari wako unyooke kwa kutumia jembe. Yaani wewe uhakikishe ukifika mwisho watu waangalie, wakiangalia nyuma waone mstari wako umenyooka. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Haleluya. Basi sasa kila siku huyo mzee, kuna mzee mmoja alikuwa anashinda hayo mashindano. Kila mwaka lazima mzee yule anashinda. Kila mwaka. Sasa baada ya miaka mingi yeye kila mwaka anashinda yeye, ndio akamfuata akamwambia, mzee, tupe siri. Siku moja akaamua kuwapa siri. Akamwambia, mimi nikiwa kwenye trekta huwa ninaangalia bomba la moshi wa trekta. Unajua trekta ina bomba la moshi hapa mbele. Halafu nikiangalia hilo bomba la moshi ninalinganisha na alama yoyote mwisho wa shamba. Watu wangapi wananielewa jamani? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kwa hiyo ile bomba la moshi ninalinganisha na ile alama nitakayoiona kule mwisho. Kwa hiyo kama mwisho wa shamba langu ni hii mimbari ya kuhubiria, na hii ndio bomba yangu. Kwa anasema nitakapokuwa nashika steering, ninachoangalia ninaangalia bomba na nalinganisha kule. Kwa naendesha huku naangalia bomba na naangalia na kule, na kama inaenda pale ambapo niliona panalingana wakati naanza safari. Kwa hiyo ikawa inanisaidia huku nyuma mstari wangu unanyoka. Niliposikia hii story ikanipa ufunuo wa ajabu sana. Haleluya. Inategemea na jinsi unavyoangalia, lakini mimi nilipa ufunuo wa ajabu sana. Kuna kitu kwenye maisha inaitwa malengo. Alafu kuna kitu kinachoitwa mpango. Una mpango labda wa kufika mahali. Una maono ya kufika mahali. Alafu una kitu inaitwa mpango na malengo. Una malengo ya kufika mahali ambayo ndio maono yako, lakini lazima uwe na mipango. Sasa hii bomba ni mipango. Hii bomba ndani ya maisha yako ni mipango. Lazima siku zote unapoamka asubuhi jiulize, hii bomba, huu mpango wangu unachangia chochote katika kutekeleza maono yangu? Sababu leo hii tuna watu wako very busy, lakini hakuna kitu cha maana kinachozaliwa kwenye maisha yao. Unajua kwa nini? Wana mipango isiyoendana na maono yao. Sababu hata ukitaka kwenda Ulaya, hata ukitaka kwenda Moshi leo, safari yote inaanza na hatua moja. Lakini ukishakosea njia, hata ungeenda spidi namna gani, huwezi fika. Ukienda taratibu namna gani, mradi umeenda mwelekeo huo, inaweza chukua miaka mingi, lakini utafika Moshi. Ila ukikosea njia, hata ungeenda spidi ya jet, huwezi fika. Leo hii watu hawana mpango. Na unajua kwa nini hawana mpango? Hawakuwa na maono. Sababu kinachozaa ni maono, ndio anazaa mpango. Kwamba ninaweka strategy, nitafikaje pale? Usikate tamaa, wapi unaanzia? Mimi ni siku moja nilikuwa naendesha gari, nifika pale Mwenge. Nikasimama, nilikuwa nanunua, nikaona vistuli fulani. Nikasema hivi vistuli, kwa nini si vinunue? Kwa nikamwambia leta hivi vistuli. Alafu nikaanza kuhojiana na yule alikuwa anauza. Kuna kijana mmoja alikuwa ana kitambi anauza, anaongea sana. Nikamwambia sasa uko vizuri sana. Akasema unajua hapa kuna watu wa graduate. Mimi mwenyewe nimefundisha magraduate kufanya hawkers, yani kuuza hivi vidogo vidogo. Nikamwambia akasema hata sasa naweza kukuitia. Wametoka chuo hawana Mahali pa kuelekea, lakini hawezi kukaa nyumbani. Anayo ndoto kwamba siku moja labda atakuwa na duka, siku moja atakuwa na supermarket. Anaanzia wapi? Hawezi anzia kwenye kitanda amelala. Hawezi anzia mtu anayelala masaa 40, mtu yani kuna mtu mpaka saa 4 ndio unamkuta na matongotongo na umande wa nani nini mnaita ile inaochafua mdomo. Leo hii amepiga lipstick, amepiga na perfume, ameiba kwa mama yake. Alafu anajifanya mrembo. Mrembo gani wakati umeamka saa 4? Hicho ulichokipiga umeenda kukopa. Why can't you decide yourself to go in town? Kwani usiende ukasema nitafanya kitu kwenye maisha yangu? Nasema hakuna fursa. Watu wanasubiri tunaita blue collar work. Mimi nilikutana na mchungaji Kimaro, muulize huyu hapa. Nilikuwa nauza vitabu. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimekuwa na maono ya kuandika kitabu. Nimetafuta mtu wa kunifadhili, hakuna. Nikaandika, sijui namna ninavyoandika, lakini nayo ndoto. Kwa hiyo nikawa naandika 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 kwenye daftari, yale madaftari makubwa yale, wala sio yale counter, yale ya kawaida tu yale ya kisungura makubwa. Ndio naandika naandika, ndio kitabu changu cha kwanza, kitabu cha kwanza cha nidhamu ya maombi. Ndio kwa kitabu changu cha kwanza. Niliandika miaka 6. Sina mwelekeo, sijui inaandikwaje, yaliyomo sijui. Nikaenda kwa mtu, kila ukimwambia mtu anasema wanacheka wengine, wana wewe unayo ndoto. Mzee mmoja tu ndo aliniona, alikuwa mwandishi. Nafikiri atakuwa hai, sio, naamini bado yuko hai. Akanichukua kile daftari akasema, kijana, hebu nipe hii daftari. Akasema unitafute. Ndio akachukua daftari akaenda akanirekebisha, akaniwekea na akaniambia nenda karekebisha haya. Lakini hii kitabu ni kizuri sana. Ndio mwanaume nikaanza, nikaenda nikatafuta hata kuungaunga ili nipate hata mtu wa kuchapa. Sasa nimeandika kwa mkono, nichape ili mtu aweze kuniingizia kwenye kompyuta. Wakati sijui hata kuchapa kutumia kompyuta. Akanichapia. Baada ya hapo ninatembea anasema ukinipatia hela nikaona hamna. Mwisho nikamwambia mke wangu, kwani tusiingie benki? Tukope. Akasema tukope tutengeneze kitabu. Ninao ndoto lazima itimie. Ndio tukaingia hiyo, huo mkopo siwezi kusahau. Unachukua mkopo na namna ya kulipa ndio ilikuwa kazi. Lakini tulienda tukatoa kitabu cha kwanza kinaitwa Nidhamu ya Maombi. Mabibi na mabwana, hicho kitabu kimoja ndio watu walisoma. Mtu mmoja tu alisaidia kulipia gharama za kitabu cha pili zote. Alisoma kitabu akasema, hii kitabu kama umetoa ni kingine kama kile nakulipia. Leo hii tuna vitabu zaidi ya 20. Sasa nimefika Dar es Salaam, sina mwelekeo, ninaomba asubuhi mpaka jioni, nayo ndoto Mungu ameniambia niende nianze tawi la church. Sasa naanzia wapi? Nimeenda nasema nalala asubuhi naomba mpaka jioni. Mke wangu akija anakuta aliniacha naomba na anarudi anakuta alikuwa hapo. Lakini baadaye mimi ni mwanaume na wanatakiwa kula, wanatakiwa kunywa. Mwisho nikasema hivi vitabu. Nikachukua vitabu nikaingia mtaani sasa. Naenda nabembeleza. Ukiniuzia kikienda ukauza 5,000, mimi nitakupa shilingi 1500, wewe 3,000 nitapitia. Sio ananipa saa hiyo hiyo, nitapitia siku nyingine. Kwa hiyo napeleka vitabu vingi ili nikitoka siku moja na hapa nachukua 3,500, hapa nachukua ngapi, ndio naenda kununua chakula cha kupeleka nyumbani. Na siku moja katika kutembea tembea Kariakoo, nikaona kulikuwa na kanisa mahali fulani. Sasa nikafikiri ndio wanauza vitabu, nikakuta kumbe wamebadilisha, si wameuza ile kanisa. Ilikuwa karibu na shule ya Uhuru, sijui pale ndio ilikuwa zamani, ukitoka mikoani ndio unapita pale unanunua CD au nini. Nikakuta sasa katika kuzunguka zunguka, nikaona babu mmoja yuko pale KKKT anauza, ana mlemavu wa mguu kidogo. Ndio nikaingia pale nikamwambia mzee shikamoo, akasema marhaba.
Nikamwambia mimi na vitabu ni vizuri. Unajua lazima upigie chapeo cha vitabu vyako, si ndio? Nikavitangaza pale, nikamwambia, lakini akaniambia, akasoma soma, akasema vitabu vizuri sana. Akavichukua vichache. Alafu akaniambia mchungaji wangu yuko ndani, naomba umuone. Nikamwambia mzee, wachungaji wako busy sana. Tena hao makanisa ya huku mjini, wako busy sana. Unajua wakati shati imekauka, suruali haina muendeleo. Nikasema, akanisisitiza. Sasa nikapiga hesabu, huyu mzee anavyosisitiza hivi, pengine nisipoingia kwa huyu mchungaji wake ataniambia haya, chukua vitabu vyako, nitakula wapi? Kwa hiyo nikaona nimridhishe, nikajikaza kisabuni, ndio nikaingia kwa mchungaji Kimara. Sasa nilipofika nikakuta amekaa, unajua ana mtindo wake wa kukaa, ameegemea kiti alafu ameweka hivi. Kwanza mimi ni mrefu, anaona huyu mtu mweusi ametoka wapi? Kwa nikafika tu nikampiga mkono, nikamwambia maana sio mchungaji, nikakaa chini. Nikamwambia mimi naitwa mchungaji Jesse na nilikuwa napita hapo nikaona hapa, lakini wakaniambia kwamba uko hapa na nikaona ni vizuri nikupe zawadi ya vitabu, sio kumuuzia. Ila najua ndani kwamba angenipiga hata buku ingekuwa vizuri. Lakini nikamwambia nimeona tu nikupe zawadi. Nikampa. Halafu ninajua una mambo mengi. Unajua sijampa pumzi. Una mambo mengi, naomba nikuache. Ninaondoka. Akamwambia mchungaji, mbona una haraka sana? Hapo ndipo ndoto yangu ilianza kutimia. Haleluya. Siwezi sahau hiyo siku. Hata sasa nasikia kama machozi yanani. Siwezi sahau hiyo siku. Akanikalisha chini akanambia, mbona una haraka sana? Nikamwambia unajua mimi najua nyinyi mna mambo mengi, kwa hiyo of course sikutaka anione. Unajua kuna watu wanakuhukumu kwa kukuangalia. Mgeukie mwenzako mwambie wewe usinihukumu kwa kuniangalia. Kweli kabisa, kuna mtu mwingine anaweza kuwa anataka kukuchumbia, lakini jinsi unavyomleta juu halafu ukamwaga chini, yaani akitoka pale anaenda miguu inagongana kwa sababu umemleta juu, eh? Yaani umemwangalia kuanzia kiatu chake umempeleka mpaka juu, halafu umemmwaga, labda umemfyonza na kumfyonza. Kumbe huyo ndio husband material. Umemhukumu kwa sababu umeangalia nje. Huyu mchungaji hakuniangalia nje kwa sababu kwa kweli nilikuwa nimepigika. Nilikuwa nimefanya nini? Nimepigika. Akaniambia, ninaona wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nihurumie tu, hata machozi yanatoka. Nimekuja ndio maana unaona na usongo na ubiri muda wote huu na karibia kumalizia, najua sasa muda umeenda. Haleluya. Nina kitu nataka kukuambia, unacho kitu kwenye maisha yako. Fanya maamuzi kuanzia leo. Fanya maamuzi kuanzia leo. Unaweza badilika. Ukaacha hii michezo michezo. Ukaitafuta ile ndoto yako. Na nakwambia kuna miaka ijayo, kama ambavyo maelfu na wengi mamia ambao tunakutana nao wanasema uliniambia kitu. Kuanzia pale nilianza, leo nimefanya kitu. Usiangalie unakoanzia. Uza mandazi, uza, fanya chochote unachoweza kufanya, unayo ndoto. Watakuhukumu pale unapoanzia. Lakini hata Yesu alianzia kwenye hori ya kulia ng'ombe. Lakini leo ni mfalme wa ufalme. Nina ujumbe kwa ajili yako. Unaweza fanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kuna vitu vingi tungeenda kujifunza, lakini nataka hiki kidogo ulichokipata leo kianzishe na kuchochea ya kwamba unayo ndoto na hiyo ndoto unaweza shinda. Kwa nini nimekazana na hiyo ndoto? Kwa sababu ni ndoto itakuletea mke, itakuletea mume, itakuletea nyumba, Leo nilikuanzia, mtumishi wa Mungu aliona, akanitia moyo, akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Akanipa mara ya kwanza kuhubiri. Unajua mimi nilikuwa nahubiri maelfu huko nilikotoka. Lakini kwa sababu ya kukaa muda mrefu ni kama unajua kuhubiri ni kama mazoezi. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka nilihubiri si jinsi ya kufufua mambo aliyokufa, nilikuwa nimeandika kitabu. Lakini nikahubiri, nafikiri siku moja akanisaidia, akanitia moyo. Ndio mara ya kwanza tulianza kuhubiri pamoja na yeye kama unavyoona. Wangapi wamewahi kuona tunahubiri pamoja kwenye mambo? Ilianzaga hivi, ananisaidia. Pumzi imeniisha. Lakini leo Mungu amefanya mambo makubwa. Haleluya. Leo tuko mbali kabisa. Kutoka kwenye nyumba ya kupanga, leo tuna apartments. Kutoka huko tulikokuwa, leo tunaendesha, nenda kaangalia gari ya mchungaji pale. Sio gari ndogo ndogo hizi, gari ya Bwana. Nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndoto inalipa. Nimekuja kukuambia ndoto inalipa.
Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Nataka nikwambie huyu mke unayemuona, wakati tunataka kuona naye, bahati nzuri, hatuwezi kusema bahati mbaya, form 6 akapata 4. Alilia sana. Ndio maana nilisema tukipata siku nyingine tutaeleza hiyo. Lakini leo ana masters. Hiyo ndoto yako inawezekana. Nakwambia hiyo ndoto yako inawezekana. Nyanyua mikono yako juu. Cha kwanza ni kuungama, kumwambia Mungu nisamehe. Kwa sababu if you fail to discover your purpose, misuse is inevitable. Yani ukishindwa kujua kusudi Mungu aliyokuitia, uharibifu huwezi hauepukiki. Uharibifu hauepukiki. Leo hii tuna mizigo inaonekana kama mizigo, au unaonekana wewe kama mzigo. Sio wewe, sio mzigo. Unaamka saa 4 ni kwa sababu hujajitambua. Ukitoka hapa, anza kuamka saa 10. Piga maombi yako. Roho Mtakatifu akujaza nena kwa lugha. Ikifika saa 11, osha vyombo vyote, deki nyumba nzima kama ni binti. Andaa hiyo meza. Acha watu wajue wewe ni mtu mpya.
Nasikia kuanzia lini? Kesho. Hebu amke tu asubuhi, hata uandalie watu breakfast. Kwa mara ya kwanza tangu umezaliwa hujawahi kutokea. Wewe ni wa kuandaliwa tu, ni wa kuandaliwa. Hebu kesho kuwe na impact. Mtu akikuuliza mwambie Consolata Mission. Nilikuwa kwenye seminar ya Consolata Mission jana.
Nyanyua mikono yako. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and great to be praised.